Familia yangu yote na nitakuimbia milele daima kweli, nitalisifu jina lako, nitakuimbia milele daima kweli, nitalisifu jina lako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameanzisha siku ya wazee duniani itakayokuwa inaadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo Dominika ya 4 ya mwezi Julai. Na kwa mwaka huu siku ya pili ya wazee duniani inaadhimishwa Dominika tarehe 24 Julai mwaka 2022. Wazee ni amana na utajiri wa jamii, wao ni watunzaji wa mapokeo hai na wanayo mizizi ya jamii. Mambo wanayopaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya ni imani na mang'amuzi ya maisha. Inapendeza ikiwa kama wazee watakutana na wajukuu wao ili kuendeleza amana na utajiri unaofumbatwa katika maisha yao. Inasikitisha kuona kwamba mara nyingi wazee wanasahaulika sana na hatimaye kusukumizwa pembezoni mwa jamii, utadhani kana kwamba wao wamekuwa ni daradara bovu. Ujumbe wa Baba Mtakatifu katika maadhimisho ya siku ya pili ya wazee duniani anasema unanogeshwa na kauli mbiu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, Zaburi ya 92 mstari wa 14. Maadhimisho ya siku ya wazee duniani yatakuwa yanakaribiana sana na maadhimisho ya kumbukumbu ya watakatifu Joakimu na Ana, wazazi wake Bikira Maria. Madhumuni ya ujumbe huu, anasema Baba Mtakatifu, ni kukoleza mchakato wa majadiliano kati ya vizazi, lakini kwa namna pekee kati ya mababu, mabibi na wajukuu wao. Baba Mtakatifu anakaza kusema wazee wanapaswa kupata matibabu mwafaka kwa kutambua kwamba wao ni hazina, amana na utajiri wa ubinadamu. Hawa ni chemchemi ya hekima na kumbukumbu hai kwa jamii na kanisa katika ujumla wake. Tema hii ni mwaliko kwa watu wa Mungu kuwalinda, kuwatunza na kuwathamini wazee ambao kutokana na sababu mbalimbali wanaendelea kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya kifamilia, jumuiya, pengine na hata katika kanisa. Uzoefu, ujuzi na mang'amuzi yao ya maisha na imani yanaweza kusaidia mchakato wa ujenzi wa jamii kwa kutambua mizizi yake sanjari na ujenzi wa jamii inayosimikwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema ni muhimu sana ikiwa kama wajukuu wataendelea kushikamana na kufungamana na babu pamoja na bibi zao ili waweze kujichotea tunu msingi za maisha ya kiutu, kitamaduni na kiroho. Jamii haina budi kuhakikisha kwamba inatoa fursa kwa vijana wa kizazi kipya kukutana na kujadiliana na vijana wa zamani, yaani hawa ni wazee, kwani hapa ari na mwamko wa hekima ya wazee inakutana na mwamko wa vijana wa kizazi kipya, hasa katika nyakati hizi za athari kubwa za myumbo wa uchumi kitaifa na kimataifa, sanjari na mmong'onyoko wa tunu msingi za kijamii unaoendelea kujionyesha kila kukisha katika maisha ya binadamu. Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha linawaalika watu wa Mungu kuadhimisha siku hii kwa kuwa na mwelekeo wa kanisa la kisinodi linalojikita katika umoja, ushiriki na utume. Linawaalika viongozi wa makanisa mahali ya kitaifa, kijimbo na kiparokia pamoja na vyama vya kitume kuhakikisha kwamba vinaadhimisha siku ya wazee duniani katika muktadha wa shughuli za kichungaji katika maeneo yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya pili ya wazee duniani inayoongozwa na kauli mbiu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, ni mzee mwenzenu mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Naahidi ewe Mungu wangu kukuimbia siku zote, kwa sababu na wewe unanipenda siku zote. Nakurudishia sifa Mungu wangu unayenipenda mimi, wanipenda mimi pamoja na familia yangu